Mpendwa wangu, neno Mungu ambalo nimelichagua katika ibada hii ya kuwabariki vijana wetu hawa 29 na yule mtu mzima atakayebatizwa, nimechagua neno hili tukizingatia pia maudhui ya juma hili, kichwa ambacho tumepewa kisemacho Mungu amejaa huruma. Soma neno kutoka Injili ya Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza tutaishia ule wa 12. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 9 mstari wa kwanza tutaishia kusoma ule wa 12. Nasoma maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu kutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Siku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mtu muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Pokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Amini. Niombe mkae. Zangu wapendwa, awali ya yote ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha yangu pekee kabisa siku hii ya leo kuungana ninyi katika ibada hii nzuri, ibada takatifu, ibada yenye tendo hili kubwa la kuwabariki vijana wetu. Penda kuwaleteni salamu nyingi za upendo kutoka kwa Lushoto, kama alivyosema Mchungaji Charles Kakai, mratibu wa vijana katika dayosisi yetu, lakini pia chaplain wa pale chuo chetu cha Koteti, nikiungana naye kuleta salamu. Tulipotoka pale Lushoto, wengi wametuma salamu wakitamani kuungana ninyi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali hawakuweza. Kiki pekee sana, kama alivyosema, salamu kutoka kwa Baba Askofu ambaye karibu mwezi mzima huu wa 9 alikuwa safarini. Alikuwa kule nchini Polandi akiwakilisha kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika mkutano ule wa fungamano wa makanisa ya Kilutheri duniani. Lakini pia alipata nafasi ya kutembelea Ujerumani kule kwa marafiki zetu. Kwa siku ya jana aliungana na sisi pale Lushoto baada ya kurudi safari ile ndefu muda ule jioni. Askofu anatuma salamu nyingi sana kama ambavyo mmekwisha ambiwa. Naomba mpokee salamu za Baba Askofu. Au niwaambie hata huko aliko anatusikia. Kwa mkipiga makofi pia nashukuru. Askofu anawasalimu sana sharika wa Mkata, lakini kipekee jimbo la Magharibi kwa mkuu wa jimbo mwali wetu ambaye Jumapili ijayo ataingizwa kazini pale Handeni kuwa mkuu wa jimbo. Kwa hiyo tunakupongeza pia mkuu wa jimbo sana sana. Amekuja na style moja akiwaambia wachungaji, wachungaji mtembee na wake zenu. Sasa sijakuwa nasema mimi, lakini mimi Kabuku tulikuwa na mke wangu. Mke wangu naye anawasalimu sana. Anawasalimu sana. Aitamani pia kuungana na ninyi, lakini anaendelea kuombeeni na kuwatakia baraka za Bwana. Mchungaji Mhande na washarika wa Mkata, tunapenda kuwapongeza kwa kazi zinazoendelea katika usharika huu. Kama alivyosema mchungaji Kakai, kama sikosei. Na mimi nilifika mara mwisho mwezi Januari, nilifika hapa kwa ibada na baadaye tukaenda kule mtaa kule mwisho kule Manga, ambako tuna mpango wa kujenga kanisa kule. Ule mpango hujazima bado tunao, tuhakikishe ile kanisa linasimama. Kwa hiyo itakuwa kazi mojawapo ya mkuu wa jimbo. Ukiingia katika jimbo la Magharibi, tuna kanisa kule Manga. Katika nguvu zako zote basi uzielekeze pia kule Manga, mkuu wa jimbo. Tunashukuru kwa kazi hii ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Kwa kweli ni nyumba ya kisasa. Wachungaji walikuwa wakibishana bishana hapo nje kwamba katika dayosisi kuna nyumba kweli kubwa kama hii, nzuri kama hii. Sasa jibu alilitoa wenyewe hapo nje. Sitaki kusema walisemaje, lakini ni kuonyesha kwamba mnafanya kazi nzuri, kazi hii ya ujenzi. Na tunashukuru hata kwa ajili ya maeneo yetu ambayo mnayatunza, ni jambo jema. Niliongozana na mtu mmoja pia hakutambulishwa. Ametambulishwa yule mtangazaji wa Radio Tume, ni mtoto wenu wa Mkata kama mjui, Lugoli. Thomas, simama. Yeye anasali kanisa la Anglican hapa, mchungaji wako yuko pale anakuona. Tuko naye kule Lushoto pale Radio Tume. Lakini pia tuna mtu wa TEHAMA ambaye anakusanya matukio yetu. Mkiona matukio yetu yanatoka kwenye mitandao ya kijamii yanayoandikwa vizuri, matukio yanayoandikwa vizuri, nizungumze yanayoandikwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Yuko ndugu yetu Amasia Shemkala, hebu simama wakuone. Mungu amempa kipawa kikubwa sana. Hivi mkishatoka hapo nje mtakuta hata nayo yazungumza hapa ameshayarusha. Hivi hapa anarekodi tu hapa. Anafanya kazi nzuri sana katika dayosisi yetu Shemkala ya kuhabarisha yale mambo yanayoendelea pale. Lakini pia hata kunyoosha yale yanayopotoshwa. Tunakushukuru sana Amasia. Hata yale yanayopotoshwa anasaidia kuyafuta katika mtandao wa kijamii. Ni ishara kwamba tunaendelea kukuza tasnia hii habari katika dayosisi yetu. Pengine tutakuja kuwa na vyombo vikubwa katika dayosisi yetu. Alizungumza mchungaji Kakai, hili nisiliseme sana. Hiyo baba askofu anawashukuru washirika wa Mkata hata kwa hatua hii ambayo mmeendelea kufanya. Tunapoona ushirika huu ulikuwa eneo la misioni. Wakati ule nikiwa mkuu wa jimbo la Tambarare, ilikuwa ni ukija Mkata ni eneo ambalo ni kadogo dogo tu. Kama hamjui, ndio nilifungua nyumba ya mchungaji, jina langu liko pale, nikiwa mkuu wa jimbo. Ilikuwa eneo dogo sana, lakini sasa hivi mmepiga hatua, ni eneo kubwa sana sana. Tunawapongeza kwa kazi hizo. Hata matoleo yenu pia yameongezeka. Lakini pia hata kwaya zenu zinaimba vizuri. Hata kwaya zinaona zinaimba vizuri. Hata kanisa lenu ni zuri. Hata ofisi yenu ni nzuri. Hata na ninyi ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika ibada hii nimechagua somo hili, mlango huu wa 9, habari ya huyu mtu ambaye aliponywa na Yesu. Habari hii ukisoma inaamsha hisia mbalimbali, na hata watu wengi wenyewe mmeona wanakuja na hisia tofauti kabla ya kuponywa na hata baada ya kuponywa wanakuwa na hisia tofauti. Ndio maana nikaja na somo hili tulione kabla huyu mtu hajapona na baada ya huyu mtu kupona, bado watu wakawa na hisia tofauti. Wanamwambia Yesu walipomuona yule mtu ni kipofu haoni, wanamwambia hivi, huyu mtu ndiye ametenda dhambi akawa kipofu au ni wazazi wake? Huyu mtu mkosaji sana huyu. Yaani kama anamlaumu yule mtu kwamba huyu mtu nafikiri haoni kwa sababu ya shida zake. Inawezekana ni wazazi wake au ni yeye.
Na Yesu anaambia hakutenda dhambi huyu mtu wala wazazi wake, lakini kwa ajili ya mtu huyu kazi za Mungu zidhihirishwe. Lakini ukiendelea huku chini tena, baada ya kupona wanamuuliza tena, wanasema tena, wanamfuata yule mtu, wanamwambia Yesu, kwanza umeponywa na mtu mwenye dhambi. Mtu aliyekuponya siku ya Sabato si mtu mwenye dhambi. Lakini imefurahisha, ukiendelea kusoma jibu la yule mtu anasema, kama ana dhambi mimi sijui, ninachojua mimi nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta kila njia ya kumkatisha tamaa kwamba hata ukilinga, hata ukilukaluka, kwanza umeponywa na mtu mwenye dhambi. Anasema sasa nyewe mnasema kama ana dhambi mimi sijui, ninachojua mimi nimepona. Hii ni habari njema sana siku ya leo. Yesu anapofanya huduma hii katikati ya watu wale Mafarisayo, katikati ya Wayahudi, Yesu anafanya jambo hili tena siku ya Sabato. Zangu wasomaji wa Biblia wanaosoma Agano Jipya, zile injili tatu za mwanzo, injili ya Mathayo, injili ile ya Marko, Luka, na kule tunamwona Yesu akifanya miujiza. Na ile miujiza aliyoifanya Yesu kwenye injili ile ya Mathayo, Luka, Marko, Yesu alifanya miujiza ile akisukumwa na huruma. Yesu alivyoona watu wanateseka, wanapata tabu, Yesu aliyejaa huruma akawaponya watu wale. Lakini ukisoma injili hii ya Yohana vizuri sana, Yesu anapofanya miujiza kama ile ile ni tofauti, anaifanya kwa mtazamo tofauti. Yesu anafanya muujiza, na anaita ishara. Yesu anafanya ishara zile ili watu walioko gizani, wasioamini wapate kumwamini. Watu wenye mashaka, watu ambao hawaamini, watu ambao wanatangatanga, wanaoteswa, wanaoteseka, Yesu anapofanya muujiza ule anafanya ili watu wamwamini. Na ukisoma Injili ya Yohana, katika miujiza 7 aliyoifanya yote alitumia ishara. Yesu akafanya ishara hii ili watu wamwamini. Kianzia na ishara ile ya kubadilisha maji yakawa divai, ni ili wamwamini kwamba alipo Yesu anaweza. Alipo Yesu ni Bwana wa mabwana. Alipo Yesu ni mshindi. Alipo Yesu ni mponyaji. Alipo Yesu ni mwokozi. Ndicho anachotaka kuwaonyesha kwamba alipo Yesu anabadilisha mazingira, anakubadilisha na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Yesu anatenda muujiza, anakubadilisha ukimwamini. Somo hili la leo nataka nije na mambo mawili tu mafupi sana. Nataka nije na mambo mawili mafupi katika somo hili. Jambo la kwanza, kuponywa kwa mtu huyu kama alivyosema ni ishara ya wale wanaomuona Yesu ili wapate kumwamini. Hili ndio jambo la msingi. Yesu anapomponya mtu yule, Yesu anajaribu kuwaonyesha watu walioko mahali pale waweze kumwamini Yesu kwamba Yesu peke yake anaweza. Yesu hahitaji msaada. Msaada wake uko katika Mungu mwenyewe. Hili ndio jambo kubwa kwamba Yesu peke yake anaweza. Yesu peke yake anatosha. Ndiyo maana aliweza kumponya yule mtu. Yesu anawaonyesha wale watu kwamba peke yake anaweza. Ndio maana hata katika muujiza ule wa kubadilisha maji kuwa divai, mama yake Yesu akawaambia wale Wayahudi, lolote atakalowaambia malizieni, lolote atakalowaambia fanyeni, kwamba Yesu anaweza. Na hata katika somo hili Yesu anawaonyesha kwamba yeye anaweza kubadilisha hata hali yoyote aliyekutana na Yesu, mwenye shida, aliye mgonjwa, aliye mdhaifu, Yesu aliweza kumpa nguvu. Yesu aliweza kumponya akapokea uzima. Hili ni jambo la baraka sana, jambo la baraka sana, kwamba yeyote yule ambaye anajiona hauwezi, pengine ni mgonjwa, pengine amekata tamaa, anapokutana na Yesu, Yesu anambadilisha.
Yesu anampa nguvu mpya. Hili ni jambo la ajabu kabisa kabisa. Hata waliokata tamaa, wenye mashaka. Juzi nilikuwa nawaambia watu fulani, na nyinyi ni mashahidi. Sasa hivi kuna roho limemwagwa la watu kutaka kuondoa maisha yao. Mtu akikasirishwa tu, yeye anachofikiria ni kujiondoa tu. Hii roho inatawala. Inatawala iwe ndani ya kanisa, katika nyumba zetu, katika jamii zetu. Watu wanachofikiria sasa hivi ni kuondoa maisha yao, kufupisha maisha yao. Watu wamekata tamaa. Wanahitaji kusikia neema ya Mungu, wakutane na Yesu Mwokozi anayeokoa. Yesu anaweza kuhuisha na kuwapa uhai mpya na nguvu mpya na kuondolea hofu ya kukata tamaa. Yesu anaweza. Na hii ndicho anachoeleza hapa katika somo hili, kwamba Yesu anaweza. Na katika ibada hii ya leo ambao mpo hapa, na watu wa Mkata mmejaliwa kuwa na furaha sana. Sasa sijui furaha hizi ni mpaka moyoni au kwenye macho tu. Isije ikawa pengine wenzako wakicheka leo unacheka cheka, lakini kuna jambo linakutesa, linakunyima amani. Tukiondoka hapo unarudia hali yako ya kukata tamaa. Leo kutana na Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Yesu ambaye anakupa hali ya uzima na kuleta uponyaji. Zangu sasa hivi kuna giza jingi jingi jingi. Kikutana na Yesu, yeye anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Amezungumza. Jambo la pili na la mwisho katika somo hili. Katika somo hili, pamoja na uponyaji wa huyu mtu aliyekuwa kipofu. Yule mtu alikuwa kipofu, haoni. Yesu anamponya, anapokea kuona kwa upya, macho yake yanafumbuliwa. Lakini somo hili, Yesu akimponya yule mtu, kama alivyosema, ni ishara. Ni ishara kwa wale waliokuwa wamemzunguka pale. Pale walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, walikuwepo Wayahudi wasioamini, walikuwepo marabi, walikuwepo watu wa aina mbalimbali ambao hawaamini. Na pale Yesu anapomponya yule mtu kipofu, Yesu anataka kuonyesha kwamba na wale wanaomzunguka pale nao ni vipofu, nao wanahitaji kuona tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wanaomzunguka Yesu pale wana macho mazima kama wewe na mimi, tunatazama na hivi, lakini Yesu akitutazama bado anaona sisi ni vipofu. Na ndio maana akasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Hakusema maneno yale kwa bahati mbaya. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Akikutazama hivi anaona huoni, akinitazama sioni. Kwa kuwa wengi ni vipofu wa kiroho, hatuoni ukuu na wema wa Mungu. Hatuzioni baraka za Mungu katika maisha yetu. Hatuoni uweza wa Mungu katika maisha yetu. Hatuoni kwamba Mungu anaweza. Hatuoni kwamba Yesu anaweza kutubadilisha na kutuondoa hapo tulipo. Hatuoni. Na ndio maana Yesu akimponya yule mtu, nimesema somo hili inaamsha hisia mbalimbali. Kwa kuwa ni vipofu, wao wanakimbilia kusema huyu mtu katenda dhambi, huyu mtu katenda dhambi, sijui ni wazazi wake, sijui ni watu gani, huyu mtu katenda dhambi. Ndugu zangu, inawezekana hata katika maisha yetu ya kila siku tunavyozungumza, unavyozungumza, wakati mwingine watu wanazungumza bila kufahamu. Unavyozungumza unajionyesha jinsi ulivyo. Ni hatari sana ukiona ongeongea tu, wale mnaopenda kuongeongea tu, hata jambo hujalifahamu vizuri umedakia naye unaongea, unajionyesha jinsi ulivyo, kwa sababu unaweza kuongea kitu kisivyo na wewe unaonyesha kwamba wewe ni kipofu, wewe ni kipofu. Sasa wapo vipofu wengi wa imani, wapo vipofu wa imani, wanasikia habari za Yesu mtenda muujiza, unasema Mungu kwanza ni mtenda dhambi. Inawezekana katika maisha yetu wengi ni vipofu, hatuzioni baraka za Mungu. Mungu ametukirimia mambo mbalimbali, pengine tangu Januari mpaka mwezi huu wa 9 unaisha huu, yapo mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu, lakini kwa kweli vipofu, hatuzioni baraka za Bwana. Na ndio maana huwaoni hata watu wakitoa fungu la kumi. Sijui watatoa fungu la kumi, utawaita fungu la kumi. Huoni watu wakitoa fungu la kumi kwa sababu hawazioni baraka za Mungu, ni vipofu. Hawaoni Mungu aliyowatendea. Tumesafiri katika vyombo vya hatari, tumeishi katika, wengine tumeugua, Mungu ametuponya, lakini tunaona nguvu zangu tu ni kile kidonge nilichomeza. Tumesafiri katika vyombo nasema vya hatari, tumekoswa koswa, Sisi tunasafiri na dereva wangu, kila tukifika nyumbani tunamshukuru Mungu. Tukianza safari tunamshukuru Mungu. Huko njiani tunaona mambo mengi. Huko njiani tunaona mambo mengi. Na kila wakati dereva anikumbusha, hata nikisahau kuomba yeye ndiye anikumbusha, mchungaji tuombe. Tumshukuru Mungu. Tumekosa kosa mara ngapi na magari. Lakini hayo yote hayo namshukuru Mungu, ni ulinzi wa Mungu uliotenda hayo. Sasa wengi ni vipofu, Mungu katupitisha katika mambo mengi, hatuzioni baraka za Mungu. Hebu siku hii ya leo tuondolewe upofu huo. Mungu atupe kuona kwa upya, tusione baraka zake, tumtukuze yeye. Amen.